Mimi naitwa Keneth Ngamoga, nasema tusote mpaka 2 kamili za usiku wa leo. Ni fursa pekee kuanza kuangazia taarifa zote nilizokuwa nazo kwa usiku huu wa leo, msikilizaji, nawe uweze kupata fursa ya kufahamu mengi zaidi niliyoweza kukuandalia. Kubwa zaidi nililokuwa naye ni kwa zile harakati za kuelekea uchaguzi mkuu 2015. Mengi zaidi yaendelea kujitokeza kila kukicha, huku pia Watanzania wakiendelea kujitokeza kwenye maeneo mbalimbali kuwania nafasi za uongozi. Wengine wakisema hivi sasa ni harakati zikiwa zinaendelea zaidi ili kuweza kutambua nani ni nani atakaa wapi kwa hilo hapa. Taarifa mojawapo ni kuhusiana na akamatwa akitafutwa mtoto akitafuta mteja kwa ajili ya kuweza kumuuza albino. Mtu mmoja alikamatwa na polisi akiwa katika harakati za kutafuta soko la kuuza mtoto mdogo wa dada yake ambaye pia ana ulemavu wa ngozi mwenye umri wa miaka 6. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Juma Bwire amtaja mtuhumiwa huyo aliyekamatwa juzi kuwa ni Masanja Mwinamila mwenye umri wa miaka 44 mkazi wa Ugembe wilayani Nzega. Kamanda Bwire amesema polisi walipata taarifa za mtuhumiwa huyo kutafuta wateja, ndipo askari walipomwekea mtego wakajifanya wanunuzi na kuweza kukubaliana naye kufanya biashara hiyo kwa kiwango cha fedha alichokihitaji, dai kwamba mtuhumiwa huyo alitekeleza makubaliano hayo na kwenda kumchukua mtoto huyo akiwa na mama yake, na ndipo askari walipomtia mbaroni. Kamanda Bwire ameeleza kwamba mtuhumiwa huyo aliweza kufikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kuweza kukamilika. Kamanda Bwire amesema kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo ni mkakati maalum unaoendelea kufanywa na jeshi la polisi kuwalinda watu wenye ulemavu wa ngozi maeneo yote hapa nchini. Mama mzazi mtoto huyo Joyce Mwandu ameeleza kaka yake alifika nyumbani kwake na kudai kuwa anakwenda kumtembelea na baada ya muda aliweza kutokomea kusikojulikana na mtoto huyo kabla kuweza kupata taarifa za kuweza kukamatwa kwake na jeshi la polisi. Taarifa msikilizaji toka huko Nzega kuhusiana na mtu mmoja aamua kumuuza mtoto wa dada yake ambaye ana ulemavu wa ngozi maarufu kama albino, akiwa anatembea mitaani kutafuta mteja ili kuweza kuuza. Swala la binadamu limeendelea kuwa shida zaidi hapa nchini Tanzania, hususan kwenye swala zima la kupinga mauaji ya albino. Bado kuna baadhi ya watu wanaendelea kuwa na imani hizo ambazo kimsingi haziwezi kutusaidia kama Watanzania. Ni fursa pekee kusema imetosha na kupambana na kila hali kuhakikisha kwamba swala zima la mauaji dhidi ya ndugu zetu albino linaweza kukomeshwa. Ni ushirikiano pekee kuweza kufichua yale yote ambao unahisi au wanahusika kwa namna moja au nyingine. Ikiwa taarifa zote zile pale, toa taarifa kwa mamlaka husika ili kuweza kukabiliana na vitendo hivyo vya ovyo ambavyo havifai kuigwa mahali popote duniani. Hiyo taarifa toka huko Nzega kuhusiana na swala zima hilo ambalo tutakusikiliza kwa saizi hii leo kutoka kwenye kikao cha bunge ambacho kimeendelea mkoani Dodoma kwenye bunge la bajeti, wakati wa maswali na majibu kuhusiana na Wizara ya Kilimo pamoja na Chakula na pamoja na Ushirika. Viwanda vya sukari hapa nchini vimeweza kuuliza swali na mbunge Saala Msafiri, mbunge wa viti maalum, kutaka kujua viwanda vya sukari hapa nchini vimeshindwa kuzalisha sukari ya kutosha, hivyo kusababisha uhaba mkubwa sana kwa watumiaji wa bidhaa hiyo muhimu hapa nchini. Je, serikali ina mipango gani juu ya uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi na ni vigezo gani wafanyabiashara wenye kuhitaji kuagiza sukari hapa nchini wanatakiwa kuvitekeleza ili waweze kufanya biashara hiyo? Lakini pia swali hilo limejibiwa na naibu waziri wa kilimo, chakula pamoja na ushirika Godfrey Nzambi, ambako pia ameweza kusema mpango wa uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi unategemea na uzalishaji na pamoja na mahitaji ya sukari kwa wakati huo hapa nchini, na kuongeza kwamba mahitaji kwa sasa ya sukari hapa nchini ni tani 560,000, kati ya hizo 420,000 kwa matumizi ya nyumbani na 100,000 na kitu kwa mahitaji ya viwandani. Mheshimiwa Nzambi pia ameongeza kuwa utaratibu wa kutoa kibali kwa wafanyabiashara kuweza kuagiza sukari kutoka nje ya nchi kuleta hapa nchini umeweza kuainishwa katika kanuni za sukari za mwaka 2010. Kwa maana hiyo, bodi ya sukari ndiyo yenye jukumu na mamlaka ya kutoa kibali cha kuagiza sukari, lakini pia kwa kuzingatia vigezo vifuatavyo, lazima mfanyabiashara awe ameweza kusajiliwa na bodi ya sukari hapa nchini. Kupitia dakika 30 za safari ya Pambazuko FM, unapata kumsikiliza naibu waziri wa kilimo, chakula na ushirika akitoa ufafanuzi kuhusiana na hilo.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sara Ali Msafiri, mbunge wa viti maalum lenye A, B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mpango wa uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi huzingatia kiwango cha uzalishaji wa ndani wa sukari na mahitaji halisi ya sukari kwa wakati husika. Kwa sasa mahitaji ya sukari nchini ni wastani wa tani 590,000, ambapo tani 420,000 ni kwa matumizi ya nyumbani na wastani wa tani 170,000 ni kwa matumizi ya viwandani.
Uzalishaji wa sukari nchini kwa mwaka ni wastani wa tani 300,000 ambazo ni kwa matumizi ya nyumbani, na hivyo serikali kulazimika kuagiza kiasi cha wastani wa tani 290,000 kila mwaka ili kufidia pengo la uzalishaji. Kati ya kiasi hicho, tani 120,000 ni kwa matumizi ya nyumbani na wastani wa tani 170,000 ni kwa matumizi ya viwandani. Aidha, kwa kuzingatia uzalishaji na mahitaji ya sukari nchini, serikali imekuwa ikitekeleza mipango ya upatikanaji wa sukari ya kutosha kwa wananchi kwa wakati wote. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi umeainishwa katika kanuni za sukari za mwaka 2010, yani the Sugar Regulations 2010. Kwa mujibu wa kanuni hizo, bodi ya sukari ndiyo yenye dhamana ya kutoa leseni za kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Kanuni hizo zimeanzisha kamati ya ushauri ya ufundi ya uagizaji sukari, yani the Technical Advisory Committee on the Sugar Importation, ambayo ina jukumu la kushauri bodi ya sukari juu ya kiasi, punguzo la kodi na muda wa uagizaji wa sukari nchini.
Safari ya PFM.
Asante sana kwa ambao unaendelea kunisikiliza kwa wakati wote. Dakika 42 hivi sasa kwa saa za Afrika Mashariki, na ngoma timu saa 1 kamili za usiku. Kama ndio kwanza unafungulia redio yako hivi sasa, hii ni safari ya Pambazuko FM na mkusanyiko wa stori kubwa za siku mpaka 2 kamili za usiku, kufahamu mengi zaidi niliyokuandalia hii leo. Bado upo nami, naitwa Keneth Ngamoga, nasema bega kwa bega kufahamishana yote yaliyokuandalia kwa usiku wa leo. Serikali imekemea vitendo vya baadhi ya wafanyabiashara wa sekta za umma kujihusisha na vitendo vya rushwa pamoja na kunyanyasa wananchi katika kuwapa huduma pamoja na kufanya kazi kwa mazoea, ambako imesema kamwe haiwezi kuacha tabia hizo ziendelee, na hivyo imewataka wote wenye tabia hizo kuacha mara moja kabla sheria haijachukua mkondo wake. Haya yamesemwa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue wakati akifungua kongamano la wiki ya utumishi ya umma, ambako pia amesema vitendo hivyo vimesababisha nchi kuchelewa kufikia malengo yake. Kwa upande wake, Profesa Palamagamba Kabudi amesema kwamba mihimili ya dola iliyopo ni lazima watumishi wa umma wapewe nafasi ya kutekeleza majukumu yao na sio kufanya kutokana na mashinikizo ya wanasiasa. Kwa upande wake, washiriki maonyesho hayo wamesema kwamba wamekuwa na msaada mkubwa zaidi kuhakikisha kuwa shughuli zao wanazifanya zinajulikana kwa umma kwa urahisi pamoja na wananchi wa kawaida kuweza kujua namna ambavyo pia serikali pamoja na namna ya serikali yao inavyoweza kufanya kazi. Hiyo taarifa ya msikilizaji kuhusiana na swala zima la watumishi wa umma kutakiwa serikali kukemea vitendo vya baadhi ya wafanyakazi wa sekta za umma kujihusisha na masuala ya rushwa pamoja na unyanyasaji pindi wananchi wanapohitaji huduma kwa watumishi hao wa umma, huko pia akisema kwamba ni wakati hivi sasa wa kujaribu kuondoa dhana hiyo iliyokuwepo, lakini pia kuto kufanya kazi kwa mazoea hususan kwa mashinikizo kutoka kwa wanasiasa. Hiyo taarifa pia msikilizaji. Wakati harakati na mbio za kuelekea uchaguzi mkuu 2015 zikiendelea kushika kasi zaidi kutoka kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini, huko pia wagombea na wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wakiendelea kujitokeza kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Hii leo kwa taarifa nyingine kubwa zaidi imetokea kwenye msanii wa filamu almaarufu kama Madam Wema Abraham Sepetu ameweza kujitokeza na kuwania nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kwa viti maalum. Wema Sepetu ameingia kwenye siasa rasmi mwaka huu kuweza kuchukua fomu ya kuwania ubunge wa viti maalum mkoani Singida kwa tiketi ya CCM. Kwa mujibu wake, Wema Sepetu amesema lengo lake la kugombea nafasi ya ubunge kuwa ni moja ya watakaotetea haki za vijana na kuendeleza harakati za kuleta maendeleo katika taifa hilo la Tanzania, kwani na matumaini ya kuweza kupata nafasi hiyo kupitia Singida ambako yeye mwenyewe ndiko mama yake alipoweza kuzaliwa na ndiko makazi yao kwa hivi sasa ambako mama yake anaweza kuishi akiwa huko. Pata kumsikiliza kupitia safari ya Pambazuko FM.
Process diva. Kwa hiyo let's just hope for the best. Tuko kwenye process kwa sababu ndo tuko kwenye maandalizi ya kuchukua form. As I'm speaking right now, niko Singida kwa sababu nagombea viti maalum UWT mkoa wa Singida. So right now niko Singida and tumeshaanza kwa sababu nilikuja huku, nimekuja katika kuhamasisha vijana wajitokeze and kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura kwa uchaguzi wa mwaka huu. And on top of that pia na mimi mwenyewe pia nimeshajiandikisha and nimekuja kujiandikisha huku huku because mi Singida unajua nyumbani, eh? It's where my mom comes from. So nimejiandikisha tayari na pia kuhamasisha vijana Kwa hiyo tukutane tarehe 15 tena kwenye kuja kuchukua form. Yes, kwa sababu form zinatoka kuanzia tarehe 14 mwezi wa 7. So inshallah tuombe uzima. I will be here, I will be back kuja kuchukua form, and kwa sababu as I am here tayari campaign zimeshaanza, campaign zile ndogo ndogo, unajua you have to like set your mipango straight. So yeah, alhamdulillah, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tuombeane Mungu, and nahitaji pia support ya Watanzania as a whole. Yeah, hivyo. Kwa sababu my mom ndo amekuwa ni kama campaign manager wangu, lakini pia mimi nina manager wangu ambaye ni Martin. Kwa hiyo nadhani kuna na pia yuko Petit ambaye pia yuko katika swala zima la campaign yangu. So nimeongea nao I think sometime next week.
Safari ya PFM.